Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wote waliochaguliwa, tuwapigie makofi. Uchaguzi umeisha, sasa kazi iliyobakia ni kuwatumikia nani? Kwa hiyo kuna maeneo ya msingi kabisa tunatakiwa tuanze nayo. Baada ya kula kiapo hapo, kazi ya kwanza tunatakiwa tukaimarishe usalama kwenye maeneo yetu. Hilo ndio la kwanza kabisa, usalama. Mahala ambapo hakuna usalama, hakuna amani, watu hawawezi kufanya shughuli za maendeleo. Sawa sawa. Mwenyekiti wa kitongoji, mjumbe wa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mkirudi mkapange vizuri serikali yenu, tuhakikishe uhalifu wa aina yoyote pale kijijini unatokomezwa. Hela shilingi 10,000 unaiweka chumbani, na kule chumbani unaiweka chini ya nini? Chini ya godoro, si ndio? Lakini ng'ombe wenye thamani ya shilingi milioni 1 unamlaza wapi? Kati ya milioni 1 na 10,000 kipi chenye thamani? Tuwaelimishe wananchi wetu, mifugo ni hela, si ndio? Ng'ombe ni hela. Kwa hiyo ukiiacha hapo inazagaa bila uangalizi wowote, huitendei haki. Jambo la pili, maendeleo. Wananchi hawajawachagua kwa sababu labda wanahitaji chochote kutoka kwenu. Wanachohitaji ni nini? Maendeleo. Kama kuna mradi wa serikali huko hapo kwenye kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, kwa sababu mradi huko kwenye kitongoji, simamia huo mradi, hakikisha mradi unakamilika haraka ili wananchi wapate nini? Hamasisha wananchi wajitokeze kwa nini? Kwa wingi, ili waweze kushiriki kwenye shughuli za maendeleo, kushirikiana na viongozi waliopo wa chama na nini, kwa sababu nyinyi mmechaguliwa kupitia nini? Vyama, si ndio? Wale walioko Chadema, wale walioko CCM, wale walioko ACT Wazalendo, ni lazima tushirikiane na vyama vyetu, lazima tushirikiane. Ndio maana mkono wetu hapa una vidole vingapi? Kikikosekana kimoja inakuwaje? Shida. Kwa hiyo lazima tushirikiane kwenye kuleta maendeleo. Kwa hiyo leo mtakula kiapo. Baada ya kiapo, tunafikiria mtapata semina kidogo ya kuwawezesha kutambua majukumu yenu na mipaka ya kazi zenu. Sawa sawa. Leo ni siku ya furaha kwa sababu leo wote mnapewa kuanza kazi rasmi. Kwa hiyo usije ukasubiri. Ukitoka hapa umeshakula kiapo, ukirudi nenda kaanze nini? Na kazi ni kuwahudumia wananchi. Milango iwe wazi wakati wote, kuwasikiliza wananchi, mdogo na mkubwa, mwenye hela na asiye na nini. Migogoro ya ardhi tukaisimamie kwenye maeneo yetu, tuhakikishe migogoro imetatuliwa. Ile ambayo ina changamoto kubwa tuielekeze kwenye mabaraza. Sawa sawa, ndugu zangu.
Kwa majina naitwa Tindo Bita Nyatega, natoka kijiji cha Rwang'enyi. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Rwang'enyi. Mimi mama ambayo natarajia kufanyia wananchi sana sana, kitu ambacho nitafanya ndani ya kijiji changu ni dhidi ya maendeleo. Nitasimamia maendeleo vizuri.
Kwa majina naitwa Charles Obuya, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kirogo kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa nitasimamia ulinzi na amani ndani ya kijiji changu cha kwanza na kusimamia shughuli zote za maendeleo ndani ya kijiji changu. Naamini wananiamini, ndio maana wameniamini kwa sababu wananifahamu, nimekaa nao, nimekuwa mwenyekiti wao wa kijiji miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo wananiamini zaidi hapo.
Kwa majina naitwa Godfrey Manje, mwenyekiti wa kitongoji cha Raranga ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Shirati. Nimepata tiketi kupitia Chama cha Mapinduzi. Nimejipanga kushirikiana na wananchi pamoja na serikali yangu kuhakikisha maendeleo inawafikia wananchi na kusimamia ulinzi na usalama kwa mali na wananchi pamoja na mali zao, kwa sababu katika wilaya yetu ya Rorya wizi ulikuwa mwingi sana, lakini sisi viongozi tunatakiwa kushirikiana na wananchi kuhakikisha wizi tunautokomeza, pamoja kuhakikisha tunapopata hoja kwenye mikutano yetu ya hadhara kuwakilisha halmashauri ili kuwakilisha kwa mbunge na kwenda kututetea katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano, kuhakikisha tunapata miradi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Naitwa Lawrence Obondo Obure nikitokea katika kijiji kile cha Busanga ndani ya kata ya Nyamtinga. Na ni wakati ambapo sasa tunapaswa kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuendeleza kazi Kuhakikisha kwamba kijiji cha Busanga kinakuwa miongoni mwa vijiji ambavyo kwa kweli vinaonyesha kwamba tunafanya maendeleo, kazi inasonga mbele. Amani kwa nchi ni swala nyeti kabisa. Tutashirikiana na vitongoji pamoja na wananchi kuhakikisha kabisa kwamba amani ni swala ambalo sio la Busanga tu, lakini ni la nchi nzima.
Naitwa Jumanne Ogoma Nyamakulila, natokea kijiji cha Gabimori, kata ya Kiangasaga. Cha kwanza ni kuwashukuru. Kitoka hapa kwenda kuwashukuru kwa kunipa ridhaa hii, lakini pia takwenda kusimamia kwa haki, kushirikiana na serikali na wananchi walioniweka madarakani ili tutokomeze mambo ya uhalifu uishe, ili wananchi wafanye kazi yako vizuri.